Sisi tunatazamia mambo makubwa kuliko wale wengine ambao waamini. Sisi hatutazami chini na hatuungani na watu wanaosema walokole maskini.
Amen.
Sio kanisa hii, sio huduma hii, sio mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Hapa pana matajiri hapa.
Amen.
Hapa pana matajiri hapa.
Amen.
Pokea hiyo kauli afu kujengee.
Naipokea.
Kuna wakati fulani unaweza kuvunjwa moyo na mtu hata kama unahisi ni mkubwa kwa namna yoyote ile. Unajua sisi tuliokoka tuna imani. Na kama una imani lazima upate mtu wa kukuambia pokea. Haleluya. Na tunaposema pokea, viko katika roho. Na kuna watu wana crush watu, wanasema vibaya. Anasema mnasema pokea, mnapokea nini? Mnapokea hewa. Sikiliza, hakuna kitu kiliyosema uliambiwa pokea. Mungu anaumba. Hakikuonekana hapo katika roho tayari.
Amen. Amen.
Tunaposema unapokea, umekikubali kiwe cha kwako.
Amen.
Na ndio maana tunaposema myaombayo muamini yamekuwa, ni katika roho yamekuwa ya kwetu.
Ya kwetu. Amen.
Sasa mtu anapokuambia mnapokea hewa, hajui. Lazima wepo mtu wa kusema pokea.
Pokea. Amen.
Sasa huyu anayesema, anayepingana na kauli ya pokea, hajui. Hajui. Hajui mambo ya roho. Haleluya. Lazima upate mtu anayekutamkia.
Amen.
Mtu akutamkia awepo.
Amen.
Niko hapa kutamkia.
Amen.
Utapokea taarifa njema.
Amen.
Utapokea mambo makubwa.
Napokea.
Kupitia taarifa unaenda kupokea mambo makubwa.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kama mtu anadharau kwamba anapokea hewa, lazima atabaki maskini. Utabaki chini sana. Lazima upokee. Maana yupo aliyoteuliwa kwa ajili yako. Haleluya. Yesu oye. Yesu oye. Wewe ukisikia mtu anakuambia unapokea, mwambie mimi sipokei hewa. Mimi napokea baraka yangu. Watu wengi nimewatamkia habari hii. Hiki ninachokuambia wewe pokea.
Amen.
Wengi nimewaambia pokea.
Amen.
Na leo wanashuhudia.
Amen.
Na watawashuhudia. Siku ya Alhamisi watawashuhudia.
Amen.
Alipokea kama unavyopokea wewe. Sababu Mungu ameniwekea kinywa cha kubariki wewe. Na baraka haionekani kwa macho. Baraka ni tamko kwa mbarikiwa. Ikija kwako linaingia ndani kuitengeneza kitu unachokitaka kwa imani ulionayo wewe. Maana unapopokea hapa unapokea kwa imani. Ukipokea kinaanza kutengenezwa ndani yako. Kupitia imani kinatokea mwilini. Hapa natamka kama neno, ndio maana neno huja kwa kusikia. Maana naumba kitu kwako. Unapopokea kwamba ni gari pokea, nyumba pokea, chochote unachotaka pokea, fedha pokea, taarifa nzuri pokea.
Napokea. Napokea.
Hapo ulipo vinaanza kuchakatwa kupitia imani yako.
Amen.
Wengine waliozidi imani zaidi wanaweza kupokea kuanzia sasa hivi. Wale ambao wanaamini zaidi, kabla hujatoka hapo huo mlango, na wengine mtatoka huo mlango, mtaanza kupokea taarifa njema.
E. Amen. Amen. Amen.
Wengine mtafika nyumbani, mtapokea taarifa njema, na hiyo taarifa italeta kitu chako unachotaka, na hiyo taarifa italeta fedha unayotaka.
Amen. Amen. Jesus. Napokea, napokea. Napokea, napokea.
Pokea!
Napokea, napokea.
Hii katika roho inatengenezwa. Tunaongelea habari ya Musa, huko ni mbali kabisa, lakini leo tuko na Kristo hapa, tuko na imani na Yesu mwenyewe ni zaidi ya Musa. Haleluya. Unajua mtu anapopingana na kitu unaanza kuangalia na kumuonea huruma pia. Anapopingana na neno, mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa nini? Kwa kila neno itokalo wapi? Kinywani mwa Bwana. Na hiyo kwako, na hiyo kwako, unachokiamini kinakwenda kutokea. Kiwe cha kwako, kiwe cha kwako, viwe vya kwako, yawe ya kwako, yote unayoitamani yatokee Yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee leo, yatokee leo, yaanze leo, yaanze leo, yaanze leo, yaanze leo, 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 leo. Wale jamaa anaambiwa, Yesu anaambia leo mnaenda kupata samaki hapa. Wanaambia tulishavua sana samaki tulikosa. Yesu anaambia mlikosa nyie kwa sababu hamkuwa na mtu wa kuwatamkia. Nimekuja kuwatamkia. Wakasema kwa neno tunaweka.
lako Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweka na tunaamini.
Amen.
Samaki tutapata leo.
Amen.
Kwa neno lako. Ni kweli mikononi hawakuwa na kitu, wana nyavu. Wana nyavu, wamekosa samaki. Wewe una imani umekosa pesa. Ninapokutamkia hapa, umeiandaa nyavu yako.
Hallelujah.
Lazima upate.
Amen.
Upate samaki wako.
Amen.
Upate fedha yako.
Amen.
Nyavu yako ni imani yako.
Amen.
Anasema weka kilindini.
Amen.
Uone, kwa sababu uone wewe. Unaona unapokea hewa. Uone kama unachopokea sio hewa. Ninachosema ni neno.
Amen.
Weka nyavu. Oneweka nyavu. Anaweka nyavu. Haleluya. Wewe jamaa anaweka nyavu huku anamwangalia huyu asije kaondoka, tumwangalie aone tunavyokosa. Kaambia hamtakosa na siondoke hapa mpaka mnatoa. Na mimi sisafiri hapa mpaka mnapata fedha.
Amen.
Sisafiri mpaka shuhuda nisipate hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Kila kitu kilitokea kwa neno.
Amen.
Lazima utamkiwe na mtu aliyepewa mamlaka ya kutamka. Nimepewa mamlaka ya kutamkia baraka wewe. Na huu upako upo. Nimesema wengine leo mtapata. Leo mtapata. Leo mtapokea. Leo naenda kupokea. Leo napokea. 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 Leo pokea, pokea. Pokea. Wengi niliowatamkia. Sijaona mtu amekosa niliyemtamkia. Asilimia kubwa wamefanikiwa sana. Na ukipata sitafuti ni kuombe pesa. Haleluya. Wala sikuombi kwa sababu umepata. Wala nikuombe wewe pesa. Sina kubariki upate pesa, maisha yako yawe mazuri. Hiyo kwako na familia yako. Ukimtolea Mungu vizuri sana. Lakini siombi pesa kwa sababu nimekubariki upate pesa. Wewe nenda kapate pesa. Kapate hizo fedha, mara ni mali yetu. Fedha ni mali yetu. Ni mali yako. Kinachozuia ni maonezi tu ya kipepo ya kishetani. Lakini maisha yetu sisi ni mazuri. Badilisha mtazamo kuanzia leo. Pokea. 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 Jamaa akasema kwa neno lako, kwa neno lako tunaweka nyavu kilindini. Si alitamka kabla ya samaki. Haleluya. Na walipoweka kilindini walikosa samaki. Sasa wewe unavyoamini hapa napotamka utakosa kweli? Utakosa kweli wewe? Sema sitakosa. Kama unaamini sema sitakosa. Sitakosa. Lazima nipate. Hata kama wananizuia. Kwa neno, kwa tamko, kwa mamlaka naenda kupokea.